Utafungua waraka wa Yakobo. Leo tunafundisha kiungo kimoja katika mwili. Haleluya! Leo tunakishughulikia kiungo kimoja katika mwili wako. Mwambie leo unashughulikiwa kiungo kimoja katika mwili wako. Mwambie jirani yako, leo unashughulikiwa kiungo kimoja katika mwili wako. Haleluya! Ukijue hicho kiungo, haleluya, na namna ya kukitumia na namna ya kukitawala. Bwana Yesu apewe sifa. Usipojua kitakutawala, usipokijua basi kenyewe kitakutumia vilivyo. Haleluya! Na kinaweza sehemu kubwa kinaweza kikakuharibu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tunazungumza kiungo kinachoitwa ulimi. Sema ulimi. Sema ulimi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo tunakizungumzia hicho kiungo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunaanzia mstari wa kwanza. Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 3. Waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza. Tutalukaluka, tutaenda huko, tutaenda kule, hapa kidogo, hapa kidogo. Haleluya, ili tuweze kukamilisha lengo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa kwanza unasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi. Mwambie jirani yako, usiwe mwalimu, usijifanye sana kuwa mwalimu. Haleluya. Yaani msiwe walimu wengi. Haleluya. Mirusi mingi inampoteza nani? Mbwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, narudia. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. 2. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. 4. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. 5. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. 6. Na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, nao huwashwa moto na jehanamu. 7. Maana kila 7 achana nayo, twende mstari wa 9. Mstari wa 8 mpaka wa 10. Tuanzie wa 8, turuke pale 7, twende wa 8. Wa 8 unasema, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. 10. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, Chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? 12. Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Haleluya. Bwana Yesu, tunakushukuru kutupatia sahi. Tunakuomba kwa sababu wewe ndiye uliyetuita, wewe ndiye uliyetukusanya, wewe ndiye uliyetuleta, uliyetualika, nasi tumekaribia ili tupate kusikia maneno ya wokovu, maneno ya kuokoa roho zetu. Mungu tusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Nami mchungaji nisimamaye niweze kulilisha kundi lako leo kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Sema amen. Sema amen. Unaweza kukaa chini. Tutashughulika na kiungo kiitwacho ulimi. Amen. Viungo viko vingi. Haleluya. Mwili una viungo vingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila kiungo kina faida yake, lakini pia kina hasara yake. Lakini Mungu aliviumba hasa matumizi makubwa kwa faida. Amen. Haleluya. Lakini mwanadamu mwenyewe yamkini kwa yeye mwenyewe au akitumiwa na roho nyingine inaweza ikamgeuza hivyo viungo pia akavitumia kwa hasara. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutajua namna ya hicho kiungo, na Biblia imesema mbili, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani kati yetu hapa hajajikwaa katika kunena? Yaani hajakosea. Haleluya.
Amina.
Tunaamini kila mmoja amekosea na huenda anakosea.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nitarudi kukizungumzia hicho kiungo, lakini nitaenda kwanza mahali pengine. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kanuni kwa kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili tuweze kuchota maana zaidi, alafu tutarudi hapo kukamilishana baadaye. Mwambie mchungaji leo anafundisha habari za kiungo kinachoitwa ulimi. Amen. Haleluya.
Amina.
Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 unasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema. Haleluya. Auzuie nini? Auzuie nini? Auzuie ulimi au ulimi wa mtu mwingine?
Wake. Hapana.
Auzuie nini?
Ulimi wake
Ulimi wake usinene.
mabaya.
Umeona eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na midomo yake isiseme.
Ila.
Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba ulimi unaweza ukakupatia kuwa na siku njema. Amen. Ukakufanya siku uifurahie au ukakufanya siku uichukie.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ulimi. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Lakini ulimi peke yake, ulimi, bahati nzuri katika viungo vyote, kila kiungo kipo kimoja kimoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini mdomo na ulimi huwa vinashirikiana. Maana bila mdomo huwezi kusema.
Amina.
Amen.
Amen.
Huu hapa ukikatika huu, Huu au huu, yakabaki meno peke yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hautaongea, Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ulimi utakufanya wewe uwe na siku njema au uwe na siku mbaya.
Njema. Mbaya.
Kuna siku mbaya?
Hapana.
Mungu aliumba siku mbaya?
Hapana.
Hapana. Siku Biblia inasema kila alichokiumba kilikuwa nini? Chema. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hata wewe alikuumba uwe mwema.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ila wewe mwanadamu sasa, wewe mwanadamu una uchaguzi, kwa sababu wewe una mambo mawili. Unajua mema na mabaya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaunda mabaya na unaweza ukaunda mema, kwa sababu unajua mema na mabaya.
Amina. Mema.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mnakumbuka Adamu alipokula tunda lile la mti wa uzima lilokuwa katikati, lilokuwa la ujuzi wa kujua mema na mabaya. Alipokula tu, Bwana Mungu akasema na malaika wake kwamba tazama, huyu mtu
Mmoja wetu. Mmoja wetu.
amekuwa kama mmoja wetu akijua mema.
Mmoja wetu. Na mabaya.
Unaona eh? Haleluya. Haleluya. Sasa kwa sababu tayari ameshajua mema na mabaya, kwa hiyo Bwana sasa akapeleka ulinzi kwenye mti wa uzima asije akaenda na pale pia. Haleluya. Kwa hiyo akaweka ulinzi kwenye ule mti wa uzima ili asiende pale akala tunda la mti wa uzima akaishi. Amen. Kwa nini alienda kuzuia? Haleluya.
Amina.
Visichanganyane vitu vingapi? Viwili.
Amina.
Yaani ameshakuwa akijua mema na mabaya, dhambi kwa sababu ya kujua mema na mabaya akairuhusu dhambi ikaingia. Na kwa sababu akairuhusu dhambi akaingia, kwa asije akachukua na mti wa uzima, akachukua na uzima ukaingia, akawa na uzima, alafu akawa na nini?
Moja. Tena.
Na dhambi, alafu vikatembea.
Pamoja.
Dhambi inakaa peke yake na uzima peke yake.
Peke yake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo ulimi unaweza kukusababishia dhambi.
Amen.
Amen. Amen. Lakini pia unaweza kusababishia nini? Uzima. Amen. Maana Biblia inasema, maana kwa moyo mtu huamini na kupata, na kwa kinywa mtu hukiri.
Na kupata wokovu.
Unaona, kwa hiyo ulimi unakusababishia upate nini? Wokovu, maana unakiri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ulimi na mdomo, hivi viungo viwili vinashirikiana kwa wakati mmoja. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba atakaye kupenda maisha na kuona siku, kama unapenda maisha, haleluya, kula vizuri, kulala vizuri, haleluya, kuwa na marafiki, si ndio?
Amina.
Kwa sababu maisha hayako kwako, maisha yanashirikiana na watu. Amen.
Amen.
Maisha yanashirikiana, yanaubia, maisha yanaubia. Haleluya. Ili uweze kufurahi, maana yake ili ujione kwamba unafurahi, maana yake lazima watu waone kuwa wewe unafurahi. Watu waone kuwa wewe unavaa vizuri, unafanya kazi, unashirikiana na watu, unaongea na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo maisha yapo kwenye ubia. Mwambie jirani yako, maisha yapo kwenye ubia.
Maisha yapo kwenye ubia.
Na kwa sababu yapo kwenye ubia, kwa hiyo kiungo kinachokuunganisha na watu ni ulimi. Amen. Amen. Si ndio?
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ulimi Pamoja na mdomo ndio unaokuunganisha na watu. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo huo utakufanya uwe na siku njema au na siku mbaya kwako. Na Biblia inasema ukitaka kuona siku njema, zuia ulimi wake au zuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
Amina.
Kwa sababu huwezi kusema hila ukiwa peke yako. Unasema hila mbele za watu kwa ajili ya mtu mwingine. Amen.
Amina.
Haleluya. Sasa yule mtu mwingine anaposikia zile habari anampelekea mtu mwingine, alafu anapopelekea mtu mwingine zinarudi tena kwako.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo kwamba zinapoenda kwa mtu mwingine, kule watu wengine wanapoenda kutafsiri, ndio sasa wataona ubaya wako.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya. Au wataona nini?
Amen.
Wema wako, uzuri wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima ujilinde katika ulimi, ujizuie katika ulimi.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema kila mmoja apate kuuweza mwili wake, maana yake katika viungo vyako vyote, kuanzia kichwani mpaka kwenye uwayo.
One. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu unaweza ukakidhibiti kiungo kimoja, lakini kiungo kimoja ukakiachilia kikakuharibia.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Hebu tuangalie mahali pengine. Tuangalie mahali pengine. Turudi tena pale Yakobo 5 mpaka 6. Yakobo 5, rudi nyuma tena. Yakobo 5 mpaka 6. Ile sura ya 3, Yakobo sura ya 3 ile mstari wa 5 mpaka wa 6. Au tuanzie 4. Pamewekewa mfano wa usukani katika merikebu. Panasema tena, angalieni merikebu ingawa ni kubwa kama nini. Na nyinyi mnajua mpo hapa Dar es Salaam, mnaiona mameli makubwa yanapoingia. Haleluya. Sasa hivi wametengeneza gati nzuri pale bandarini na wamechimba ili mameli makubwa yale yanayosimama Kigamboni kule yaje moja kwa moja. Anakuambia hapa kwamba tena angalieni merikebu ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana. Wangapi umeingia kwenye meli? Umeenda kule mbele kwa dereva, kwa nahodha. Maana dereva wa meli anaitwa nahodha. Wa ndege anaitwa rubani.
Amina.
Amen. Amen. Wa pikipiki anaitwa boda boda boda. Wanamuita boda boda.
Amina.
We boda boda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wa basikeli anaitwa sijui anaitwaje.
Amina.
Lakini wa meli anaitwa nahodha. Amen. Wa ndege anaitwa rubani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sijui wa treni anaitwaje. Lakini hapa tunajifunza, angalia ile meli kubwa, Biblia inasema inakontroliwa na nini? Na kausukani kadogo.
Kadogo.
Mimi nimeingia kwenye meli. Haleluya. Na nimeona sukani kwa kwenye meli. Na wakati mwingine hata kwenye ndege kuna kausukani kadogo sana pale. Haleluya.
Amina.
Kadogo sana kwenye ndege pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema inageuzwa na usukani mdogo. Sasa hapa nakwambia vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo na nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo Uwashavyo msitu mkubwa sana, na ulimi ni moto. Unaona? Kwa hiyo ulimi umefananishwa na nini? Na moto. Msitu unaweza kateketea na kanjiti kamoja kale ka kiberiti. Haleluya. Mle kwenye kiberiti mna njiti nyingi, lakini unachukua kanjiti kale kamoja kale, unaweza kapiga pa kamoto kakawaka, ukachoma nyasi, kakateketeza msitu mzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama ile misitu mikubwa ya kule Amazon. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mara nyingi huwa kila baada ya miaka fulani fulani kwa ule msitu unateketea, lakini uliwashwa na kanjiti kamoja.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo ndivyo na ulimi vile vile, kiungo kimoja cha ulimi kinaweza kuharibu dunia. Kwani vita vinatokana na nini? Magomvi yanatokana na nini? Mafarakano yanatokana na nini?
Ulimi.
Ni ulimi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usipotumia ulimi vizuri, utaleta magomvi kwenye familia, kwenye jamii, kwenye nchi. Si ndio? Haleluya.
Amina.
Leo tunapoongea nchi zinapigana, Urusi na Ukraine. Unajua chanzo chake ni ulimi. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, tumia vizuri ulimi. Tumia vizuri ulimi wako. Ulimi ulio nao ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kiungo kidogo sana hicho, lakini kinaweza kikakugeuza ukawa mbaya au ukawa mwema. Amen. Haleluya. Ulimi unaweza kusababisha, kama fulani niliongea, mojawapo ya sifa ya mwanadamu, tabia yake huwa inapatikana kwenye nini? Kwenye maneno yake, si ndio? Na maneno husemwa na nini? Na ulimi. Haleluya. Haleluya. Amesema pale chini kwamba katika huo ulimi ndio tunamhimidi nani? Na katika huo ulimi pia twawalaani wanadamu. Haleluya. Bila ulimi huwezi kumhimidi Bwana. Ndio maana Mungu aliweka ulimi ili umhimidi, umsifu. Tumeimba hapa, tumetumia ulimi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa ulimi huo huo unaweza kumtukana Mungu. Si ndio? Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Si maandiko yanasema kwamba wengine wanamtukana wanatumia nini? Ulimi. Haleluya. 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 Hamtukanani. Mwambie jirani yako hautukani. Hausengenyi, hauteti, hausimangi, unatumia nini? Ulimi. Haleluya. Na mdomo huwa aizuie midomo, auzuie mdomo wake usinene hila. Hivi unaweza kuzuia mdomo? Haleluya. Maana ya kuzuia ni kutokufanyaje? Kutokuongea lililo baya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Nauliza tena kama Biblia, ni nani kati yetu hajajikwaa katika kunena? Ni nani hajajikwaa katika kunena? Iwe kwa kunena hadharani au kwa kunena kwa siri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ulimi ndio uliotufanya tuingie kanisani. Kama unajua, ulimi ndio uliokufanya uingie wapi? Kanisani. Kwa sababu kuna mtu ambaye alitumia ulimi kwa kusema, kwa kuhubiri. Haleluya. Na wewe ukautumia ulimi kwa kukiri. Si ndio? Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Ulimi ndio tunautumia kwa kuomba. Amen. Haleluya. Lakini ulimi huo tunatumia kwa kuuzi wengine, kwa kutukana wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ili mtu aonekane huyu anadharau, si ulimi ndio unaonyesha maneno ya dharau. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. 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 Tuko hapa watu tofauti tofauti hapa. Kila mmoja wa kabila tofauti tofauti, mwenye kutokea desturi tofauti tofauti, tamaduni tofauti tofauti, mila tofauti tofauti, malezi na makuzi tofauti tofauti, lakini tumekusanywa wote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukweli pia kilichotukusanya ni ulimi. Amen. Maana Biblia inasema hivi, Ibrania 3 mstari wa 2. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrania inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hapo nimekuleta kwenye neno pale panasema hivi, yaani huo wokovu kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe. Kwa hiyo wokovu kwanza ulinenwa na nani? Ulinenwa. Bwana alinena, alitangulia kufanyaje? Kuuzungumza. Maana yake ni kwamba alitumia ulimi na mdomo. Bwana Yesu alipokuwa duniani alikuwa anasema, alikuwa anafundisha, alikuwa anahubiri, alikuwa na ulimi. Haleluya. Haleluya. Si ndio? Bwana Yesu alikuwa na ulimi na mdomo. Kwa hiyo kwanza wokovu huo ulinenwa na Bwana Yesu Kristo mwenyewe, kisha ukathibitika kwetu na mitume wake watakatifu. Kwa hiyo na mitume nao walinena, walihubiri, walitumia ulimi na mdomo, na sisi tukapata zile habari. Haleluya. Kwa hiyo walitumia ulimi na mdomo vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kwamba utumie vizuri ulimi. Tumie vizuri midomo yako. Maana huo mdomo, ulimi na mdomo ni mjumbe wa Bwana. Maandiko yanasema vyote alivyoviumba Bwana ni watumishi wake. Yaani katika kila kiungo ulichokuwa nacho wewe ni mtumishi kinamtumikia nani? Mungu. Kila ulicho, kuanzia nywele, kila alichokiweka Bwana, chochote kile kwenye mwili wako, ubongo wako, damu yako, mishipa yako, nyama ya, yaani vyote ni viungo kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Vyote alivyoviumba ni watumishi wake. Haleluya. Haya, asingeumba mdomo, ningeongea leo? Asingeumba miguu, ungekuja hapa? Asingeumba makalio, ungekalia nini? Haleluya. Asingeumba macho, ungeonea nini? Asingeumba masikio, ungesikilia nini? Asingeumba mikono, haleluya. Na kwenye mikono akaweka na vidole.
Amina.
Nimemwona yule ameshikilia hapo, si ndio? Vidole.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hivyo hivyo vidole vikatumiwa vizuri au vikatumiwa vibaya.
Vibaya. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Korinto wa kwanza 12. Ulimi nauzungumzia kiungo. Korinto wa kwanza 12. Mstari wa 22.
Unasema Korinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 22, bali zaidi sana vile viungo vya mwili vizaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Hapa naongelea habari ya viungo. Hapa naongelea habari ya viungo katika kanisa. Hapa sasa haongelei ulimi tena, bali anaongelea viungo katika kanisa. Yaani kwa maana kanisa, kila mtu aliyoko hapa ni kiungo katika mwili wa Yesu Kristo.
Amina.
Amen. Amen. Kama vile ulimi ni kiungo katika mwili wa mwanadamu, katika mwili wako wewe. Hasa katika kanisa hapa kila moja ni kiungo katika mwili wa Kristo, yaani kanisa. Ina maana hapo kuna mwingine ni ulimi. Haleluya. Katika kanisa mwingine ni jicho, katika kanisa mwingine ni mguu, katika kanisa mwingine ni mdomo, katika kanisa mwingine ni sikio, katika kanisa mwingine ni mguu, katika kanisa mwingine ni kidole, katika kanisa mwingine ni kope.
Amina.
Haleluya. Najua kazi ya kope ni kuzuia nini?
Amen.
Ni kuzuia nini kope? Kwamba yuko mwingine kazi yake ni kuzuia ubaya usifanyaje?
Siingie.
Usiingie katika kanisa, katika mwili wa Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya. Yaani mwingine kazi yake anafanya hivi kama vile kope.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Akiona takataka anafanyaje?
Anaondoa.
Anapepesa. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine ni nyusi, ili kanisa lionekane zuri. Maana nyusi kazi yake ni kupendezesha uso.
Amina. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani huyu asipoonekana kanisa lina fulani leo hajaonekana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndani ya kanisa pia kuna kiungo, yaani sio vyote. Hata katika mwili sio viungo vyote vina heshima. Katika mwili viungo vingine vimedharaulika.
Amina.
Nyi wenyewe mnavijua.
Amina.
Haleluya. Lakini pamoja na kwamba vimedharaulika, vinahitajika sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa hebu ngoja, wewe huo unakula bila kwenda chooni, nini kitatokea? Kwa nini Mungu alikiweka hicho kiungo? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na hicho kiungo kinatoa harufu mbaya, lakini kinahitajika sana.
Amina. Amina.
Bila hicho hauwezi kuishi, si ndio?
Amina. Amina.
Unatembea mzuri huko, lakini huko
Sema.
haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Una suti nzuri, lakini ukikaa unasema
Amina. Muhimu.
wewe unasema lakini kinahitajika sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utakidharau?
Hapana.
Utakidharau?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Utasikitika kwa mwenzako, lakini wewe mwenyewe baadaye utakuja.
Sema.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Biblia inasema vile vinavyozaniwa kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi.
Sana. Amina.
Yaani kwa maana kwamba kuna mtu anaonekana dhaifu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anaonekana dhaifu, lakini yule dhaifu ni kiungo katika mwili wa Kristo.
Amina.
Haleluya. Wewe mwenye nguvu unahitajika kumsapoti yule.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama huyu jamaa, angalia, unataka kwenda kule Marekani kule, unataka kwenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jamaa anataka sasa, macho yanahitajika yaone. Amen. Miguu inataka ifanyaje?
Amina. Tembee.
Itembee. Haleluya. Sasa sikiliza sasa. Ndio maana kwenye mguu kuna kitu kimewekwa goti.
Amina.
Sasa kwenye mguu pangelikuwa hapana goti, pangekuwa ni mguu tu ulionyoka peke yake. Haleluya. Hivi ungeweza kufanya hivi?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mguu unakupeleka mpaka pale.
Amina. Amina.
Sasa goti, hebu kunje miguu sasa. Unaona goti linafanyaje?
Nagonja.
Linafanyaje?
Nagonja.
Linakunja. Bila goti Huwezi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kila kiungo kina umuhimu wake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukikitumia vizuri.
Vizuri.
Lakini hata goti linaweza likajikunja kwa matumizi mabaya.
Mabaya.
Ili uamini kwa matumizi mabaya, haya mzinzi atumie magoti kujikunja?
Anatumia.
Atumie magoti?
Anatumia.
Amen.
Amina.
Msherati atumie magoti?
Anatumia.
Haleluya. Matumizi mabaya.
Mabaya.
Haleluya.
Amen.
Kristo, mbona niangalia sana? Na kufundisha habari ya viungo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ujilinde kwamba kiungo chako chochote kisichukue nafasi ya kukosesha nini? Mwili. 22, 23 inasema, na vile viungo vya mwili vizaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi. Amen. Amen. Haleluya. 24 anasema visivyo na uzuri vina uzuri sana. 20 anasema kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji. Ngoja nirudie. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. Sasa ngoja tuulizane hapo. Kiungo kipi ambacho kimepungukiwa? Kipi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Katika kanisa kipi kimepungukiwa? Ambacho iko Mungu hajakipa heshima. Kipi? Nani katika kanisa ambaye hana heshima mbele za Mungu? Nani katika kanisa ambaye Mungu atamdharau? Katika walioamini, nani ambaye hata wewe unayesema yule sio wa kiroho, lakini Mungu anamheshimu? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu inawezekana wewe unayesema ni wa kiroho ukawa, Biblia inasema aliwaambia Israeli, Yesu aliwaambia Waisraeli kwamba wa kwanza watakuwa, umeona eh? Yule ambaye leo unaweza kumuona ni dhaifu, ni mnyonge, kesho kutwa akabadilika akawa bora zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini kanisa linatakiwa tujengane, na kinachojenga ni ulimi. Haleluya. Unapoenda kwa mwenzio, Bwana Yesu apewe sifa, vyote utavitumia, macho utatumia, masikio utatumia, miguu utatumia, moyo utatumika, unadunda, pumzi, pua inaleta hewa, lakini ukifika pale, haleluya, na kalio litatumika, litakaa, lakini hivyo viungo vyote katika mwili wako ni bubu. Amen. Kinachosema ni hiki kikishirikiana na nani? Na mdomo. Wengine wote ni bubu. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, 25 inasema ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzie. Kwa hiyo katika mwili kusiwe na faraka, lakini kiungo kinacholeta faraka katika mwili ni ulimi. Amen. Haleluya. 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 Kwa hiyo ukiwa ulimi katika kanisa, basi uwe ulimi unaojenga, ule ulimi Unayetoa habari njema. Uwe ulimi unayezungumza vizuri. Haleluya. Uwe ulimi unaomjenga mwingine. Usiwe ulimi unakwenda kumbomoa, unakuwa kiungo ambacho Mungu, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Atakichukia au atakuchukia, lakini hatakiondoa, atakiacha. Ila yeye amesema kwamba na chenyewe kitawashwa na nini? Na moto. Amen. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana wenyewe ameuita ulimi ni moto. Yaani unaunguza, unateketeza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Ngoja tuende Mithali. Ngoja tuangalie Mithali. Tuangalie Mithali. Agano la Kale, kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 15. Mithali, maneno ya wenye hekima. Mithali 15. Haleluya. Mithali sura ya 15. Angalia mstari wa pili. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri. Na Biblia inatuambiaje tuwe wenye hekima, si ndio?
Amina.
Haleluya. Hekima ni nini? Hekima ni nini?
Ni akili itokayo kwa Mungu.
Eh?
Hekima ni akili itokayo kwa Mungu.
Ni akili ipitayo akili ya kawaida. Kwa sababu iko hekima ya wanadamu na iko hekima ya Mungu. Haleluya. Hekima ya wanadamu ni akili ambayo wanadamu anajifunza katika vitu mbalimbali, aidha kupitia shuleni kupata elimu fulani. Lakini hekima ya Mungu kadhalika na yenyewe kwamba unaipata kutokana na Mungu katika elimu yake kwenye kama hivi tunaofundishana, lakini pia katika neno lake, lakini pia ni ufunuo ambao Mungu anauweka kwa mwanadamu, ambayo katika Biblia inaita roho saba za Mungu au macho saba. Katika ile macho saba ya Mungu, haleluya.
Amina.
Katika ile macho saba ya Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Jicho la nne ni hekima.
Amina.
Isaya 11 inazungumzia mstari wa kwanza na wa pili. Na Ufunuo sura ya 5 inazungumzia roho saba za Mungu zilizoenda duniani kote. Katika zile roho saba zinazungumzwa pale kwamba cha kwanza ni roho ya Bwana ndani ya mtu. Cha pili ni roho ya shauri ndani ya mtu. Cha tatu ni roho ya uweza ndani ya mtu. Cha nne ni roho ya hekima ndani ya mtu. Cha tano ni roho ya ufahamu ndani ya mtu. Cha sita ni roho ya maarifa ndani ya mtu. Cha saba ni roho ya kumcha Bwana. Umeona? Hayo ndio macho saba ama ndio roho saba ziliko duniani kwa wanadamu. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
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 Ni ufunuo wa Mungu aliyoweka kwa mwanadamu ambayo kibiblia tunaita milango saba ya ufahamu ndani ya kanisa. Amen. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa kama ni kanisa lazima uwe na hivyo vitu saba. Usipokuwa navyo utakuwa umepungukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa nakwambia ulimi wa mwenye hekima. Ina maana kuna ulimi nje ya mwenye hekima. Haleluya.
Amina.
Na Biblia inatufundisha kwamba kanisa, jamii ya walioamini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwamba hawakuamini tu, tumeokolewa kutokana na hekima ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo na sisi tunapata hekima ya Mungu. Na ndio maana tuambia enendeni kwa hekima kati ya hao walioko nje. Maana hao walioko nje hawana hekima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni wakali, ni wakorofi, ni wajeuri, ni wahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Hawana adabu. Sasa wewe mtu ambaye una hekima unaweza kukaa na mkorofi. Haleluya.
Amen.
Wewe unaweza ukamcontrol mtu mwenye kiburi, mwenye jeuri, mwenye dharau, ukamletea hekima ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ulimi wa mwenye hekima unafanyaje? Hutamka maarifa vizuri.
Amina.
Bali vinywa vya wapumbavu humwaga. Vinywa vya mpumbavu humwaga.
Vya wapumbavu Humwaga.
Unajua kumwaga?
Kuuza.
Eh? Kuongea ongea, kubwatuka bwatuka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Humwaga yani hulopoka lopoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen. Hajizuii, hajijui wala fikiri hapa ni mahali gani, niko na akina nani, na mimi ni nani, ni naongea na akina nani.
Amina. Amina.
Anajisahau kama yeye ni mwana wa hekima, kama yeye ni mwana wa Mungu, kama yeye ni mteule, kama yeye ameokolewa. Kwa sababu popote wewe uliokoka unamtangaza Kristo, unamtangaza kwa maneno, unamtangaza kwa vitendo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jamani, mimi sijaandika mimi hapa, bali pamesema ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Umeona eh? Humwaga nini?
Upumbavu.
Haleluya. Mwambie jirani yako sio mpumbavu.
Sio mpumbavu.
Unajua kumwaga eh? Yaani labda maji au kitu kiko ndani ya chombo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe kumbe mle ndani mna hela, mna nini, mna nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Au pengine kuna vitu vya siri, nguo za ndani ziko mle, najikutia
Umbuka.
umeumbuka. Lakini mwenye hekima, haleluya, ulimi wa mwenye hekima, ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Kinyume cha hapo utamwaga nini? Upumbavu. Na bahati mbaya sasa, ulimi ambaye wa mtu mpumbavu utamdharau hata yeye mwenyewe. Amen. Haleluya.
Amina.
Haya, mstari wa 4 unasemaje? Nazungumzia ulimi. Ujue namna ya kuulinda, kucontrol. 4 inasema ulimi safi ni mti wa, bali ukorofi wa ulimi huvunja. Umeona eh?
Amina.
Kwa hiyo watu wengi wanavunjika moyo na ukorofi wa nini? Wa ulimi. Baadhi yenu Ndimi zenu zina ukorofi.
Amina.
Mwambie jirani yako, wewe sio mkorofi kwenye ulimi.
Wewe sio mkorofi kwenye ulimi.
Uvunjishe wengine moyo,
Uvunjishi wengine moyo.
si ndio?
Amina.
Haleluya, haleluya. Bali ulimi safi ni mti wa uzima. Kwa nini ni mti wa uzima? Unawabariki, unawajenga, unawaponya, unawatengeneza wengine. Haleluya. Lakini ukorofi wa ulimi, nyumba nyingi watu, sikiliza, ulimi huo unasema nakupenda sana, yaani katika dunia yote hakuna niliyemwona mzuri katika wanawake ni wewe. Ulimi ule ule uliokusifia, ulimi ule ule unakuja unakutukana. Mwanamke gani wewe? Mwanaume gani wewe? Sijui imekwenda, sijui imeshuka, sijui nini. Ulimi huo huo. Haleluya, haleluya. Yaani ulimi huo unabariki, ulimi huo unalaani, ulimi huo unapendeza, ulimi huo unachukiza. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka wakati mwingine mwanaume anafika mahali, mimi nilimsikia mwanaume mmoja anasema, yaani inabidi wewe siku moja ulimi wako nitaukata na kisu. Kwa sababu gani? Kila unajua ulimi mkorofi hautulii. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen.
Kwa hiyo tunaumizana kwa ulimi, tunaharibiana kwa ulimi, tunavunjiana moyo kwa ulimi, tunakatiana tamaa kwa ulimi.
Amina. Kwa ulimi.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Na kwa ulimi huo tunapendana, lakini kwa ulimi huo tunachukizana. Amekwambia ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Watu wengi mmewavunja moyo kwa ajili ya ukorofi wa nini? Wa ulimi.
Ulimi.
Unamwaga nini? Kwa kukosa nini?
Maarifa.
Hekima. Maana ulimi mwenye hekima hutoa maarifa vizuri, lakini ulimi wa mpumbavu humwaga upumbavu.
Amina. Pumbavu.
Kumbuka wapi ulimwaga upumbavu, lini ulimwaga upumbavu, ulimwaga kwa nani?
Amina.
Yule uliyomwagia amevunjika moyo.
Moyo. Amina.
Haleluya! Ndani ya kanisa kama tumeamini, hatutaki mtu awe mkorofi kwenye ulimi.
Amina.
Mtu akiwa ndani ya kanisa mkorofi wa ulimi ni sawasawa na ng'ombe au kondoo au mbuzi kwenye zizi. Kondoo kwenye zizi au ng'ombe au mbuzi kwenye zizi, yule mkorofi korofi yule, yani kila kimwona kondoo ni pembe.
Amina.
Haleluya! Tena unaweza kukuta hata pembe zenye hana, ana kichwa tu, lakini kwa kuwa ni mkorofi basi anapiga tu kwa sababu ya ukorofi tu.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Siku moja nilikuta kondoo anapigana, hana pembe, lakini anakazana kabisa, anakazana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana kuta Mungu wale wanyama wale wanaonekana dhaifu.
Amina.
Kwa mfano nani huyu nyama digidigi, si unajua digidigi?
Amina.
Jamii ya digidigi,
Swala.
mbuzi ndo hawa swala, sijui mbuzi mawe ndio hawa, funo, mbawala, na nini mnyama mwingine yule ana mapembe yaliyopindana pindana hivi.
Amina.
Yaani wale wanyama ni wadhaifu, hawawezi kupambana na wanyama wenye nguvu.
Nguvu
Lakini angalia, ni wanyama wadogo sana, lakini Mungu ameweka mipembe mikubwa, ndio silaha yao.
mikubwa.
Yaani hata nyama ni kubwa likija,
Amina.
yaani kinga yake ni kwenye nini? Pembe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Sasa msiwe kama digidigi wale. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kiukweli kanisa Mtu akiwa na ulimi mkorofi, mtu akiwa na ulimi mkorofi, kila siku kondoo wanapukutika, kila siku kondoo wanafanya nini?
Wanapukutika.
Kwa sababu kwa ulimi huo umewaleta, kwa ulimi huo umewahubiria, kwa ulimi huo ulimwambia karibu, lakini kwa ulimi huo unafanyaje?
Wanapukutika. Unaondoa. Naondoa.
Unaondoa.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa ulimi huo unamwambia fulani, unajua yule usiwe naye karibu afai. Kwa ulimi huo huo.
Huo.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tunaharibu kazi ya Mungu, tunaharibu zizi la Bwana kwa ajili ya ulimi, ukorofi wa ulimi.
Amen. Amina. Amina.
Wakati mwingine watu wanasema tunaenda kufunga na kuomba, wanakuja kanisani hapa wanaomba, lakini ulimi utakuta wanateta na mtu mwingine.
Amina. Amina.
Wamekuja kuomba na kufunga na kuomba, lakini habari za watu, habari za mtu.
Amina. Amina.
Sasa wamekuja kuomba na kufunga na kuomba ili wasiane na nani? Mambo ya watu yanahusu nini?
Amina. Amina.
Alafu wakati mwingine mambo hayaendi, hatuoni majibu, hatuoni kubarikiwa, wewe unachanganya madawa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unapanga vizuri, lakini ukija kwenye lengo ulimi unakupindua.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, ulimi wa mwenye hekima hutoa maarifa vizuri, hutamka maarifa vizuri.
Vizuri. Amina.
Lakini anasema bali vinywa vya wapumbavu humwaga. Tamka maarifa vizuri, usimwage upumbavu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nakwambia hivi, ukitumia ulimi kwa njia hiyo, utu wa kale kwako hautakufa.
Amina.
Utu wa kale utakuwa una nguvu kuliko utu mpya.
Upya.
Utu mpya hautaonekana kazi yake. Utu mpya hautajifunua chochote.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako, usiwe mkorofi kwa ulimi.
Usiwe mkorofi kwa ulimi.
Usiwe mkorofi kwa ulimi.
Usiwe mkorofi kwa ulimi.
Ukiwa mkorofi utatukana.
Ukiwa mkorofi utatukana, utatoa matusi, utadharau, utanena jeuri, utadhihaki, utapuuza mambo.
Utatoa matusi. Utadharau. Utanena jeuri. Utadhihaki. Utapuuza mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya, tuangalie Mithali 18:6. Nenda mbele yako. Kila kiungo kifanye kazi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile wewe katika viungo vyako katika mwili, kila kiungo unakihitaji kiwe imara, kiwe salama, kiwe na uhai, kiwe na afya, kiwe na nguvu, ili kitekeleze majukumu yake katika mwili wako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wa Mithali sura ya 18 mstari wa 6 mpaka wa 8. 6 inasema, midomo ya mpumbavu huingia katika fitina. Umeona eh? Haleluya. Midomo ya mpumbavu huingia kwenye nini? Kwenye fitina. Na Biblia inasema katika Machukizo 7, Biblia inachukia apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Kupanda mbegu ni kwenda kuongea maneno yasiyofaa kwa mtu mwingine. Mbegu ni neno. Hata lile neno kwa ni neno la fitina, ni neno la kumfitinisha mwingine, ni neno kumwona mwingine hafai, ni neno kumwona mtu mwingine hana maana, neno la kuona fulani yule achukiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka kwamba kanisa sisi ni ndugu. Amen. Na kanisa hakuna adui, kwa sababu sisi ni ndugu. Yesu hakutuzaa tuwe adui. Haleluya. Alituzaa tuwe ndugu, tuwe wana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu anasema ya kwamba katika ile waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15, amchukiaye ndugu yake ni muuaji kama Kaini. Unaona? Haleluya. Hata tusiwepo na roho za kina Kaini ndani ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapa nakwambia midomo ya mpumbavu huingia katika fitina. Unajua huingia katika fitina kwa nini? Kwa nini huingia katika fitina? Ni hivi. Anakwenda kujihusisha na mambo yasiyomuhusu. Sawa? Alafu baadaye fitina inafanyaje? Inamrudia kwa sababu alikwenda kushirikiana, alizungumza, aliongea, alikuwa kidedea kwenye mambo ambayo hayamuhusu, alafu fitina ikamjia. Wewe uliongea yalikuhusu, yalikuwa ya kwako. Haleluya. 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 Pima habari. Watu wanazungumza kwenye daladala, wamekaa wanaongea na wewe uko pale. Kimekuwa wewe inakuhusu nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Biblia imesema usiingilie ugomvi usio wa kwako. Fitina utaleta fitina. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haya, anakwambia 7, kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo. Ukumbuke hapa anapozungumza kinywa, anapozungumza mdomo, huwezi kuacha ulimi. Amen. Na unapozungumza ulimi huwezi kuacha mdomo au kinywa. Haleluya. Hivi ulimi unaweza kukaa peke yake bila kinywa, bila mdomo? Inawezekana kweli? Hivi bila kinywa au bila mdomo, hivi kazi ya ulimi itaonekana? Haitaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia 8, 7 tukimalizia. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akaingia kwenye shutuma, akaingia kwenye mashtaka, akaingia katika malaumu kwa sababu tu ya upumbavu wake. Haleluya. Mnaweza mkaongea na nikaongea hapa na moyo, tukakaa tukaongea, si sawa, tunaongea ndio, ni mazungumzo yetu. Amen. Ni mazungumzo yetu, ni mazungumzo yenu nyinyi wawili, ni mazungumzo yenu. Lakini bado zungumza, kuna shut up. Unapeleka kule. Kwani uliambia umpelekee? Ndio unaingia kwenye nini? Kwenye shutuma, kwenye fitina. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kwamba hivi, na wakati mwingine kinachokupelekea kwa sababu unamwaga upumbavu. Hauongei ya busara, hauongei ya maana, hauongei yenye hekima, hauongei ya kujenga, huongei ya kumwokoa mwingine, huongea ya kumsimanga mwingine. Sasa huyu jamaa unayeongea naye anakusikiliza kama mpo pamoja, mkiachana alafu je umwambie hivi, mbona nilisikia fulani hivi, maana mazungumzo tuliongea wawili mimi na wewe. Sasa yule amepataje? Nani aliongea? Mimi sijui. Nani wakati tulikuwa wawili tu? Haleluya. Tulikuwa wawili tu, mimi sijui. Hujui vipi? Ndio fitina itaanza kuingia, mtaanza kulumbana, kuzozana, si ndio? Na kuzodoana sasa. Haleluya. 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 Ulimi utatutenganisha na uzima, utatutenganisha na haki, utatutenganisha tusipate majibu ya maombi yetu. Haleluya.
Hautaki mtu asiliache kanisa kwa ulimi wako. Wakiacha sawa, ataacha, lakini Mungu amekuhesabia nini? Hatia. Siku atauwasha huo ulimi kwenye moto. Kosa ni nini? Ambia, kumbuka ulipoongea siku ile na huyu. Haleluya. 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 8 inasema maneno ya mchongezi ni kama vitoweo. Umeona? Maana wakati mchongezi anapojitokeza, si maneno yake ni matamu. Kitoweo maana kile ambacho unachokitowezea. Haleluya. Haleluya. Na mboga ambayo iliyo tamu ndio unatoweza vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maneno ya mchongezi, Yesu aliwaambia wanafunzi, mmoja ambaye nitakayetoweza naye tonge moja kwenye bakuli ndio huyo huyo. Haleluya. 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 Maneno ya mchongezi ni kama nini? Vitoweo. Unajua vitoweo ni mboga nzuri. Na ni kweli mchongezi lazima, yani anafikiria nikamwongeleje yule, anapanga maneno mazuri mazuri. Mchongezi apeleke maneno mabaya, anapeleka maneno mazuri. Anafunga safari kama wewe unakaa Kinondoni, yani unatoka hapa yani uchongezi unaulipia nauli. Haleluya. Unaulipia nauli, unauingia nao kwenye daladala, unashuka nao. Haleluya. Alafu ukiingia unakaribishwa, karibu ndugu, karibu mpendwa. Kumbe umebeba uchongezi, umebeba kitoweo. Mkononi hamna nyama, hamna samaki. Haleluya. Haleluya. Lakini umebeba wapi? Mdomoni. Ni kama vitoweo. Hapa amesema kitoweo, vitoweo. Kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Kwani kitoweo ukila kinaenda wapi? Sasa tumbo la mchongezi, kitoweo chake kinaenda wapi? Kitoweo cha mchongezi. Kile kitoweo cha nyama na samaki kinaenda wapi? Tumboni. Sasa vitoweo vya mchongezi vinaenda wapi? Moyoni. Haleluya. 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 Vinaenda wapi? Moyoni, sio kwenye tumbo. Kwani neno haliendi tumboni ujue. Neno linaenda wapi? Moyoni. Linaenda kuharibu nini? Sifa njema iliyoko wapi? Ndani ya moyo wako. Sawa? Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Je, wewe hubebi vitoweo? Je, wewe huyu mchongezi? Hizi ndio sifa zinazoharibu nini? Wokovu.
Amina.
Ndizo zinazoharibu tabia ya Ukristo.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Hizo ndizo ambazo zinazuia nguvu za Mungu, zinazuia miujiza ya Mungu, zinazuia kipawa cha Mungu, zinazuia neema za Mungu.
Amina. Amen.
Sababu daima umekuwa mchongezi.
Amina.
Haleluya. Angalia kazini ukiwa mchongezi. Kila siku wafanyakazi wanachukua kazi huko pale pale.
Anaacha kazi. Amina.
Na bosi hajajua kama wewe ni mchongezi. Kwa sababu unapoenda kwa bosi unaongea maneno mazuri.
Mazuri.
Kumbe unaongea maneno mazuri kwa bosi, lakini unaharibia watu wengine.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Siku moja kulikuwa kuna mtu mmoja ambao sasa hivi hawapo kanisani.
Amen.
Walikaa mahali fulani kwenye kikao chao. Wakazungumza, wakazungumza walioyazungumza. Haleluya. Alafu yeye akatoka. Alipotoka ameenda huko akapiga simu.
Alipopiga simu, mchungaji, watu wako, kimekwenda, kimekwenda. Yaani sasa ili mimi niwaone wale watu wamekuwa wabaya wafai. Kumbe Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ukiletewa habari, haleluya, usiwe mwepesi wa kufanyaje? Usiwe mwepesi, tulia. Tulia. Lichekeche, lipime, lichunguze, lifuatilie. Kuja kufuatilia, kumbe na yeye alikuwepo.
Amina.
Kuja kumuuliza anang'ang'aa macho. Wewe uliniambia siku ile simu ulinipigia, mwangalie fulani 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 fulani, kasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Anataka kuniunganisha na mimi kwenye fitina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi nikatulia. Katika kutulia nikaanza kufuatilia lile jambo, kuja kufuatilia, kumbe na yeye ndio alikuwa mstari wa mbele. Hata ningekurupuka yeye angetakasika, angeonekana mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Uwe mwepesi wa kusikia, lakini sio mwepesi wa kusema.
Amen. Akusema amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo tusiwe wachongezi, bali useme yaliyo kweli. Na kama ukisema neno baadaye ili uje ili lije lipate uthibitisho, uwe shahidi wa kulithibitisha.
Amina.
Mimi hapana, basi wewe ni mwongo. Haleluya. Hatutaki mtu awe mwongo. Kama ukisema jambo likifika kwa mwingine, ni nani kasema ni fulani, na wewe ukubali ndio mimi nilisema, wewe ulisema siku ile.
Amina.
Lakini unajua imekuwa, unajua mchungaji, lakini mimi usiniambie, nitakutaja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mkifichiana dhambi mnaangamizana.
Amina.
Mkifichiana machongezi mnaangamiziana.
Amina.
Mkifichiana masengenyi mnaangamiziana. Tunachotakiwa kuangamiza usengenyi, kuangamiza uongo, kuangamiza matesi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Usipofanya hivyo hayataondoka. Biblia inasema Bwana Yesu apewe sifa. Tusiposimama na ukweli, uongo hautaondoka. Hautaondoka. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatuja sasa kuna maana gani? Tumeongoka, tumetoka dunia ya uovu. Tunaingia ndani ya kanisa, tunakuwa tena waongo, tunakuwa tena wasengenyi, tunakuwa tena wateti, tunakuwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hasa wokovu wako uko wapi hapo sasa? Na Biblia inasema kila mmoja aseme kweli na jirani yake.
Na jirani yake.
Kila mmoja aseme kweli.
Amina.
Mtu akileta uongo mwambie hapana. Mkemee.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukiwa muongo unakuwa mjumbe wa nani?
Kwa shetani.
Sasa tumeokolewa tuwe mjumbe wa shetani sisi? Hapana. Haleluya. Na kama mtu anasema neno ambalo halifai na wewe unampa masikio, mnakubaliana. Unatakiwa umkemee, mwambie ndugu, hizo habari hapana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa unajua unaweza ukakaa huko kanisani muda mrefu, kumbe unakuwa msengenyi kubuu. Unakuwa kila siku maneno yako yanakuwa kama vitoweo. Maana kitoweo ni kitu kinachotamanika kwa kila mtu. Kila mtu anapenda ale vizuri. Ili ale vizuri, unajua kitoweo. Mboga za majani sio kitoweo. Mboga za kitoweo ni samaki, nyama, yaani kitu ambacho unaweza kutoweza na mchuzi na nani na tonge namna hiyo. Amen. Sisi kule kwetu nyumbani kwetu Manda kule, wakipika ugali kwenye lile sima lile, basi na ule ugali wa muhogo ule, unakata tonge afu unabonyeza namna hiyo. Unaona, unabonyeza alafu ndio unachota kwenye nani? Unachota kwenye mchuzi ule. Linajaa pale kwenye lile shimo la tonge la ugali. Ndio inaitwa kitoweo kile. Angekuwa Mjaluo hapo mmoja anajua hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini kila kabila linafanyaga hilo.
Eti mama mgogo kule mgogoni, si hivyo hivyo, nabonyeza toweo. Sasa kwenye mboga huwezi kuchota, unachota kwenye nini? Nyama, unaona, samaki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Haya mambo yanaonekana kama ndio hayo yanayoharibu maisha ya kiroho. Unaweza ukawa usizini, usiibe, usiue, usiabudu sanamu. Amen. Unakuwa huwezi kuabudu sanamu ndio, lakini wewe ni mchongezi. Sawa? Haleluya. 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 Mimi mchungaji, na sio mimi tu, kila mtu unatakiwa umwambie habari za ukweli sahihi. Hatujaokolewa kulindana sisi. Kulindana yani kumfichia mtu maovu. Biblia inakataa. Msishirikiane matendo ya giza, bali myakemee. Amen. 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 Haleluya. Sikiliza. Usipoyaondoa hayo machongezi, Bwana Yesu apewe sifa, siku ya kuja kujulikana, utakapokuja kuambiwa, hiyo ndiyo siku ya wewe kuacha kanisa. Ndio maana wengine wanasema, sasa nikienda kumwambia si ataliacha kanisa. Hasa kukaa kanisani na akiendelea mchongezi kuna faida gani? Si bora aliacha kanisa. Haleluya. Kuliko na kabaki anaendelea kuua wengine. Ulimi tulipewa tuutumie vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haya, 17, rudi kushoto yako. Mstari wa 4. Mithali sura ya 17 mstari wa 4. Unasema mtenda mabaya husikiliza midomo ya umeona?
Oh. Amina.
Ukiwa mtenda mema, mdomo wa mtu mwovu utaweza kufanyaje?
Kusikiliza.
Hutaweza kusikiliza uovu wake. Hutaweza kusikiliza atakapomwaga upumbavu wake. Amen. Lakini na wewe ukiwa mpumbavu utasikiliza yale maovu.
Amina.
Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaenda kwa mwenzako, nenda kwa mwenzako ndio, peleka habari ni mizuri kama nini, miguu ya wao wahubiriwa habari ya nini?
Amen. Njema. Miguu
Ya mema.
ya mema. Amina.
Ni mizuri kama haya.
Nini?
Kinyume chake sasa,
Mibaya kama nini?
mibaya kama miguu ya wao wahubirio mabaya, wanenao, wazungumzao, wawazao.
Nini? Habari mbaya. Amina. Mabaya. Mabaya. Mabaya.
Umeona eh?
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo mguu wako, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mguu wako unapoenda, haleluya.
Amina.
Mguu wako unapoenda, unaenda kwa mema na unarudi.
Kwa mabaya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikiliza, uende kwa mema na urudi kwa mema.
Kwa mema. Kwa mema.
Sasa unaweza ukaenda kwa mema, haleluya, alafu unarudi kwa mabaya.
Amina. Na mabaya.
Maana yake ni kwamba hivi mema yako yameenda kuuawa kule.
Amina.
Kama miguu ya Tamari. Haleluya.
Amina.
Ilipika chakula kizuri, ikapanga kwamba nampelekea kaka ni mgonjwa, alifikiria vizuri, ameenda kupeleka chakula, anarudi hana vyombo, hana nini, mikono iko juu, analia, amebakwa.
Amina.
Haleluya. Furaha yote imefanyaje?
Amen. Imeisha.
Utamu wote umefanyaje?
Naondoka.
Umeshaondoka.
Amina.
Kwa hiyo unapotakiwa uende, nenda kayaache, urudi.
Kwa mema. Mema. Kwa wema.
Amen. Si ndio?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni mizuri kama miguu ya wao.
Nini?
Sasa na hapo tuseme mizuri kama nini? Midomo ya wao wanenao mema, wazungumzao mema. Maana amesema mazungumzo mabaya huharibu nini? Utaharibika tu. Kama unatega masikio kusikiliza mazungumzo mabaya ya watu, na wewe utakuwa mbaya, utaharibika. Watu wengi mmeharibika, watu wengi wanaharibika, watu wengi wameharibika kwa kusikiliza mazungumzo mabaya. Haleluya. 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 Usiwe mkorofi wa ulimi. Unatakiwa uwe ulimi safi, uwe mti wa uzima. Yaani kila mmoja awe anakufurahia. Amen. Anakufurahia kuzungumza na wewe, kukutana na wewe. Mstari wa 5 unasema, mstari wa 6 wa 4 na kumaliza, unasema mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu, na mwongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa. Umeona? Mtu mwongo hawezi kumsikiliza mtu mkweli. Anasikiliza ulimi unaonena madhara, ndio rafiki yake. Anakwambia, niletee mipasho. Leo na gazeti gani leo? Haleluya. Hebu nipashe. Shoga yangu, shoga, karibu shoga yangu. Nipashe leo. Leo na gazeti gani leo?
Amina. Amina.
Ujue ni habari mbaya zenye madhara, kuwazuru watu wengine, kuwaumiza watu, kuharibia wasifa watu wengine.
Amina. Amina. Wengine. Wengine.
Sisi tumeokoka.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema kweli, mwambie ukweli, akasirike, achukie, lakini umwambie ukweli.
Kweli.
Wasije kasema fungeni milango anakuja. Nani? Mtu wa kanisani naye anakuja. Nani? Nani mchungaji? Funga funga. Funga mlango anakuja. Maanake alete habari nzuri huyu. Funga mlango.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana huwa hamkaribishani.
Sema amina.
Haleluya. Ukitaka kwenda pamoja, funga mlango anakuja.
Anakuja.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa sisi tufungiane mlango kweli? Eh? Yaani fungua mlango, aone kwamba tuko hapa.
Amina.
Mpendo wako mfurahie.
Amina.
Mpendo wako mpende. Lakini upendi mpendo aje nyumbani.
Amen.
Upendi mpendwa aje azungumze, kwa sababu ukifika nyumbani unamwaga madhara, unamwaga upumbavu.
Amina. Yes.
Hata na mimi nitafunga mlango. Funga mlango, anakuja.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi na mimi sitaki mtu alete habari mbaya.
Amina.
Alete mazungumzo mabaya.
Funga mlango.
Bora ni kufunga mlango.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata hapo kuna milango miwili, kuna mlango wa nyumba na mlango moyo.
Amina.
Funga mlango, moyo wako yasiingie mabaya.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen. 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 Mtu ajisikie nimeenda kwa mpendwa. Na akifika mkaribishe, maana huyo ni princess kama ni mwanamke, kama ni mwanaume huyo ni prince wa Kristo huyo. Haleluya. Mheshimu, mpe vinono ale. Lakini sio kwamba unampa vinono halafu unamwaga upumbavu.
Amen. Amina.
Haleluya. Hapana.
Amina.
Zungumza maneno, ngoja kwa mkimwaga upumbavu hata kuomba mtaomba. Mtaagana juu kwa juu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukiona makofi yapigwe juu hapo.
Something. Amina. Umegusa penyewe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mstari wa 7. Angalia mstari wa 7 hapo hapo, mstari 17, mstari wa 7. Unasema maneno mazuri hayapendezi kinywani mwa. Umeona eh?
Pumbavu. Amina.
Umeona?
Amen.
Haleluya. Aliyezoea kuongea maneno maovu, wewe mletee maneno mazuri, maneno ya haki, maneno ya kweli, hapendi, hata furahia.
Amina. Amina.
Anaona kama umeharibu kijiwe. Amen.
Amina.
Sisi ni watu wa kupeleka habari njema. Haijalishi. Sikiliza, sisi miongoni mwetu pasiwepo mtu ambaye kwa kusema huyu ni mtu anayeuzi, anayekwaza, anayeumiza. Sisi ni watu ambao ni watu wa kubarikiana. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndiyo, sio wote tuna viwango sawa vya kiroho. Sio wote tuna viwango sawa vya kiroho. Sio wote tuna viwango sawa vya kiufahamu.
Amina. Amina.
Sio wote tuna viwango sawa vya kiimani.
Amina.
Lakini wewe uliye wa rohoni sasa upate kujua namna gani kuwa na huyu aliye kwenye kiwango cha chini ili uweze kumwinua, uweze kumsaidia.
Amina.
Kama yeye bado ni mtu yupo kwenye utu wa kale, wewe uliye kwenye utu mpya, nenda kashughulikia utu wa kale wake uondoke. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo kazi inayotakiwa. Amen.
Amina.
Haya. Twende Yeremia sura ya 9. Rudi nyuma. Kabla ya Yeremia 9, mistari hiyo hiyo. Mstari 16, mstari wa 28, 27.
Amina.
Tumeiona? Haleluya. Anzia 24 tutasoma, tutaruka, tutakuja 27. 24 Mithali 16 inasema maneno yapendezayo ni kama sega.
La asali.
Wangapi wanajua sega la asali? Sio kama ile asali waliotuletea juzi juzi hapo.
Amina.
Ile asali ya ajabu ile. Chungu. Sifa ya asali ni tamu.
Tamu. Amina.
Amen. Sifa ya asali ni nini?
Tamu.
Ni tamu. Leo Mungu sijui ametuletaje huko leo. Lakini Mungu hajakulenga wewe uliyeuza asali chungu. Mungu anasema hapa, neno linasema 24, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani, si ndio?
La asali. Amina.
Yaani asali inapendwa na kila mtu. Mtoto anapenda, mzee anapenda, kibogoyo anapenda. Yaani kila mtu anapenda kulamba asali, maana ni tamu. Maana yake ni kwamba hivi, na wewe na mimi daima tunatakiwa tuwe na maneno matamu, kila mtu afanye nini?
Matamu. Amina.
Ayapende, ayafurahie.
Ayapende. Amina.
Sio ukiwa na maneno machungu hakuna atakayefurahia, utachukiwa kama ile asali chungu. Haleluya. Tembea na sega Lenye asali tamu. Tembea na sega lenye asali tamu.
Amina.
Sasa sisi sega letu linakaa wapi unajua? Sega linakaa wapi? Moyoni ndio linakaa sega. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya moyo mkiwa na maneno mazuri, kinywa kitatoa maneno. Moyoni mkiwa na maneno mabaya, haleluya.
Amina.
Huwezi kukuta sega chungu kwenye asali tamu.
Amina.
Sega chungu kwenye asali Yaani mahali penye asali chungu ndio pana sega chungu.
Tamu. Chungu. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiwe sega chungu. Usiwe sega chungu.
Amina.
Usiwe sega chungu.
Amen.
Usiwe sega chungu.
Amina.
Usiwe sega chungu. Usiwe sega chungu.
Amina.
Usiwe sega chungu.
Amen.
Mwambie jirani yako usiwe sega chungu.
Usiwe sega chungu.
Haleluya. Yaani mimi nafundisha mtu anacheza tu na simu.
Amina.
Jamani, hizi ndio asali chungu hii.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Biblia imetuambia kwamba maneno yapendezayo ni kama sega la Asali.
asali.
Ni tamu nafsini na afya mifupani.
Amina.
Haleluya. 27 inasema mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara, katika midomo yake mna moto. Umeona?
Amina.
Umeona Biblia inavyotufundisha?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Narudia. Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara, katika midomo yake mna moto uteketezao. Hivi kwenye midomo yako kule tumesoma kwenye Yakobo amesema ulimi ni moto, si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kwamba maneno mabaya ni moto uteketezao.
Amina.
Maneno mabaya ni moto uumizao.
Amina.
Ni moto unaoleta nini?
Madhara.
Madhara. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa usiwe na maneno ya mwingine kumpatia madhara. Uwe na maneno ya kufanya mtu ayafurahie.
Amina.
Haleluya. 28 ndio inakwambia mtu mshupavu. Mshupavu. Unajua mtu mshupavu ni yupi? Mtu mshupavu huondokesha fitina.
Amina.
Huleta. Mtu mshupavu analeta nini?
Fitina.
Fitina. Unamuuliza jambo kwa upole, unataka kumleta jambo kwa ungwana, yeye anakuja Akija juu na wewe lazima utabadilika.
juu. Amina.
Maana na hutakubali huyu akupande kichwani.
Amina.
Haleluya. Hapana. Sisi ni watu wa kuambizana ulimi wa hekima.
Amina.
Lazima utoe nini?
Maarifa.
Maarifa. Lakini pia hata kama kuna mtu ambaye atakuwa ameisahau ile hekima kuitumia, na wewe ukawa mwenye hekima, ile Mithali 15:1 inasema jawabu la upole hutuliza nini?
Madhara.
Hutuliza hasira. Kwa hiyo wewe sasa, maana mwenye hekima pia huwa mpole. Amen.
Amina.
Na mwenye hekima huwa hadakiani maneno. Mwenye hekima anasikiliza, anatulia, ili wewe upate kujua namna ya kuweza huyu mtu unampima kwenye maneno yake, ili uweze kumpa majibu yanayo. Kwa hiyo jaribu jawabu la upole hutuliza nini? Hutuliza hasira. Inaondoa ule moto mkali kwenye midomo ya yule mwingine. Haleluya. Unapooza ule moto. Ndio maana nasema alikuja moto, amerudi. Wewe ndio unatakiwa kwamba akija moto wewe upooze. Kuna mtu mmoja, haleluya, tulienda kumbatiza mke wake, akasema wewe unalala na nini, maneno mengi tu. Sasa ninaenda kukushughulikia kukatakata mapanga. Akanywa pombe zake huko, akaja. Kwanza kule mlangoni kule anasema maneno yake kule, ananishambulia mimi. Mimi nimetulia tu. Haleluya. Kwanza nikajua huyu anayekuja hapa huko moto umewaka.
Umewaka.
Huyo moto sasa nijiandae. Lakini si kwa kupigana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amekuja mpaka hapo na panga lake hapo, kaonge. Mimi sitishiki.
Amina.
Mimi nimetulia.
Natulia.
Nimetulia tu. Wala sikimbii, mimi nimekaa pale pale.